Ndugu mpenzi na mtazamaji wa Jukoki TV, nakushukuru sana kwa wakati huu na masaa haya ambapo umeona vyema uweze kuungana pamoja katika kipindi hiki cha leo. Kipindi hiki cha leo kina kichwa kinachosema msimamo wa maandiko katika swala la miujiza. Kabla hatujaingia katika somo letu la leo, basi tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema na ulinzi wako. Sasa tunapohitaji kuanza kipindi hiki chetu, tunaomba utuongoze, tusaidie kuelewa, maana tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Msimamo wa maandiko katika swala la miujiza. Katika swala la miujiza, fungu letu kuu linatoka kwenye katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 fungu la 28. Nalo neno la Mungu linasema kwamba Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongezi na aina za lugha. Hilo ndilo neno la Mwenyezi Mungu ambalo tutaweza kuliangalia, lakini kusaidiana na mafungu mengine ambayo yanaunga swala la maandiko matakatifu katika swala la miujiza. Tunaona ya kwamba kila kitu alichokifanya Mungu wetu, kila kitu alichokifanya Mungu wetu kwetu sisi wanadamu, tunaona kwamba ni muujiza, ni swala ambalo mwanadamu hawezi akalifanya. Yaani ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa mwanadamu. Mungu wetu, unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 31, unaangalia namna ambavyo Mungu alifanya mambo makubwa na maajabu. Jambo la kwanza alilolifanya, jambo la kuseti mwanga katika anga, alikuwa jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo mwanadamu hawezi akalifanya. Hilo ni jambo la kushangaza kabisa. Kufanya nchi kavu, kufanya bahari, ni jambo ambalo hakuna mwanadamu ambaye anaweza akalifanya. Kufanya nchi kavu ionekane, kufanya bahari maji yakusanyike mahali pamoja, ni jambo ambalo mwanadamu hawezi akalifanya. Lakini pia tunakuja kuangalia kile kitendo cha kuweka anga liwepo, aseti maji mengine yawe huko juu ya anga na mengine yawe chini ya anga, sio swala ambalo mwanadamu anaweza akafanya. Juu ya anga maji, chini ya nchi kavu maji, alafu unaona maziwa na bahari, vyote viko hapo. Ni jambo ambalo mwanadamu hawezi akalifanya, ni muujiza unaofanywa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuweka nyota kubwa kubwa na nyota ndogo ndogo katika anga sio jambo dogo. Angalia jua, angalia mwezi, angalia nyota, angalia sayari zingine vile zilivyo, namna ule uweza wa ajabu wa kuseti zile sayari ziendelee kuroteti, kuzunguka katika kuzungukana, sio jambo ambalo ni dogo sana, ni jambo kubwa. Jambo kubwa. Kukusanya vitu kama hivyo sio jambo dogo, ni muujiza ambao Mwenyezi Mungu peke yake anaufanya, wala hakuna mwanadamu anayeweza kufanya. Sikiliza jambo ambalo Mwenyezi Mungu pia alifanya unaposoma kitabu cha Mwanzo 1 hadi 31, Mungu alisema tu, kutamka tu, miti, majani, ndege, wadudu, wanyama, yakawa vyote, alitamka ikawa, akaamuru ikasimama. Ni jambo gani ambalo mwanadamu anaweza kulifanya kama hilo? Alipo Mungu alitamka tu, na iwe miti ikawa miti, na wao wanyama wadudu wakawa. Yaani jambo ambalo ni jambo ambalo linashangaza sana. Wewe na mimi hata ukisema kwamba majani yaote hayawezi yakaota. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakuna mwanadamu anayeweza kukifanya, ndicho ambacho tunakiita muujiza. Yaani kitu ambacho hakijazoeleka, kitu ambacho kinatendwa na nguvu nyingine ya uungu, nguvu ya ziada, nguvu ambayo mwanadamu hawezi akaisemea, ndicho kitu ambacho tunakiona kwamba ni muujiza. Kumfanya mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai.
Mwanadamu akawa pumzi, akawa kiumbe hai. Sio jambo ambalo ni jambo la kawaida, ni muujiza ambao anautenda Mwenyezi Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na mimi tunashindwa hata kuumba. Watu siku hizi wanatengeneza vitu mbalimbali, wanatengeneza maroboti, wanatengeneza mitambo ya kufyatua marisasi ya masafa marefu, wanatengeneza midoli na vingine, lakini ile namna ya kupulizia pumzi ya uhai kama Mwenyezi Mungu alivyopulizia, hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaangalia Mungu peke yake ndiye anayeweza kufanya. Wewe na mimi hatuwezi tukaumba hata sisimizi, hata mdudu, hata mnyoo, lakini Mwenyezi Mungu anafanya. Sifa na shukrani zimrudie yeye. Huo ni muujiza mkubwa wa ajabu na wa kutisha ambao hakuna mwanadamu anayeweza kufanya. Hiyo tunaangalia sehemu hiyo. Lakini Mungu alitenda miujiza mingi katika nchi ya Misri, akitafuta kuwakomboa na kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri, utumwa wa dhambi, utumwa wa maonevu, kuonekana walikuwa wanateswa sana. Mungu alitenda miujiza mingi, Na alitenda miujiza mingi akitafuta sana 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 jinsi gani awaokoe wana wa Israeli kutoka kule. Na wakati ambapo Farao aliendelea kuwa na moyo mgumu, ndivyo Mungu alivyotenda miujiza mingi, akatenda maajabu mengi, mapigo 10 akashuka katika nchi ya Misri, akitafuta sana awaokoe wana wa Israeli. Sikia pigo la kwanza, namna muujiza wa ajabu aliofanya, chura, vyura, alipiga pigo la vyura, vyura wa ajabu, chura wa ajabu, Hawatishwi na jambo lolote. Wanaamka wanakuja kushangaa, wanakuta nchi yote imejaa vyura, Hata ikulu ya mfalme imejaa vyura. Miujiza ya chawa, muujiza wa chawa, mpaka wachawi wakawa wanajikuna kwa sababu ya zile chawa zilizokuwa zinananili zimewajia. Wachawi hawakuweza hata kuziondoa zile chawa kwa sababu ni za ajabu, ni muujiza, ni za ajabu, Ni za ajabu, mambo ya ajabu, ni ishara za ajabu zilifanyika. Majipu, watu walipigwa majipu, wa Misri wakapigwa majipu kwa sababu wamegomea kuwaachia watu wa Mungu. Walipigwa majipu ya kutosha, majipu mgongoni, wapi hata sehemu za asili huko, wapi majipu yamefanya nini? Yakawa yamewapata tauni kwa mimea, kwa mifugo, Kubadili maji kuwa damu, giza, mpaka wanashangaa ni mchana lakini giza, hakuna jua, jua halionekani. Leo hii jua lisipoonekana unajisikia kwamba mambo yamegoma, lakini kimya siku tatu giza, hakuna jua halionekani. Muujiza huo ni jambo la ajabu sana ambalo mtu hawezi akafanya nini, hawezi akalitenda. Lakini tunaangalia mvua ya mawe, mvua inanyesha juu ya mawe, mvua ya mawe inapiga, Na inapiga inawabagua wana wa Israeli wako vizuri, lakini huko inapiga. Huo ni muujiza, ni jambo la kushangaza sana, kwamba how can this thing be, kwamba kitu hiki kinaweza kikawaje? Nzige, muujiza na nini, pigo la nzige nalo lilikuwepo. Lakini pia pigo la mwisho ambalo lilimfanya Farao achanganyikiwe na kuachia watu wa Mungu waende kumwabudu Mungu lilikuwa ni pigo moja la kuwa wazaliwa wa kwanza wa wanadamu, wa wanyama na kila kitu kilichokuwemo, yaani mzaliwa wa kwanza wa wanyama na wanadamu, vyote viliuawa kwa siku moja. Wakashangaa, wanaamka, kila mtu anakimbia kwake, kwa jirani yake kwamba kuna nini hapa, mimi nimefiwa, na huyu anasema nimefiwa, huyu anafiwa. Naingia kwenye zizi la ng'ombe, unakuta ng'ombe wanafiwa, wamekufa. Naingia kwenye zizi la mbuzi, hivyo. Ulikuwa ni jambo la kushangaza ambalo Mungu anatenda. Tunataka kuangalia muujiza, msimamo wa maandiko katika swala la nini? Swala la muujiza. Tuangalie kwamba Biblia inasemaje. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 fungu la kwanza hadi sura ya 12 fungu la 29, unapata listi ya Mapigo 10 ambayo ni ya ajabu na ya kushangaza na ya kutisha ambayo yalipigwa katika nchi ya Misri. Ukisoma hapo unaweza kuangalia kwamba Mungu wetu anafanya muujiza, muujiza wa kugawa bahari ya Shamu. Sasa tuangalie Mungu wetu alifanya pia muujiza wa kugawa bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ikachanwa mara mbili, inachanwa bahari ya Shamu mara mbili, inagawanyika, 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 na wana wa Israeli wanapita kirahisi. It was extraordinary miracle. Huu ni muujiza ambao sio wa kawaida, kugawa bahari, bahari ikagawanyika, kutengeneza njia nchi kavu kwenye bahari, watu wakapita. Alafu baada ya watu kupita, ile bahari ilivyo, alafu ikajiunga upya. Ni jambo ambalo linaposikiwa masikioni mwa watu wanajiuliza kwamba huyu ni Mungu wa aina gani? This is God of which kind? Huyu ni Mungu wa design gani? Anapasua bahari mpaka watu wake wanapita. Hakika hapo tunajifunza kwamba Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anafanya vitu visivyowezekana. Yote yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Miujiza, muujiza. Nenda kasome katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 fungu la kwanza hadi fungu la 31. Lakini pia ukisoma sura ya 15 utaona wana wa Israeli wanashangilia mibaraka mikubwa na miujiza ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu alitenda. Kugawa bahari ya Shamu ilikuwa ni kitu ambacho sio kitu cha kitu kidogo, sio kitu rahisi, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Yapo mamiujiza mengi ambayo Mungu wetu aliyatenda, aliyatenda Mungu wetu, Bwana wetu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi aliyatenda. Bado sijasemea juu ya muujiza ambao Mungu aliutenda kumuhifadhi Mungu katika safina na mvua kunyesha siku 40 usiku na mchana, kufanya mafuriko yaweze kufutilia kizazi cha watu waliokuwa washenzi, wasiolicha jina la Bwana. Wana wa Israeli vile walivyovuka mto wa Yordani, bado sijazungumzia. Vile Joshua alivyopigana vita na Wakanaani akawashinda, bado sijazungumzia. Na bado pia sijazungumzia vile ambavyo Mungu aliwapigania wana wa Israeli akiwatumia alivyowatumia waamuzi kama wakina Gideon, kama wakina Jefta, wakina Debora, alivyowatumia wakina Samson kuwapigania watumishi wake. Bado sijazungumzia hilo, lakini bado sijazungumzia habari za kuzaliwa kwa Yesu, alivyozaliwa kimuujiza, alivyokuwa huduma yake alipokuwa duniani, bado sijazungumzia. Na bado pia sijazungumzia vile ambavyo kifo chake pale msalabani kilivyokuwa, sijazungumzia kufufuka kwake, na vile alivyopaa kwenda mbinguni, bado sijazungumzia hiyo, sijazungumzia. Lakini tukiendelea zaidi, tunaangalia mtunga Zaburi anavyozungumza. Mtunga Zaburi yeye anasema ya kwamba na ahimidiwe Bwana Mungu wa mbingu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza ya pekee yake. Zaburi 72 fungu la 18. Unaangalia kwamba Mungu anatenda miujiza ya pekee. Yeye miujiza anayoitenda ni mingi sana, ni mingi sana, ni mingi sana. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 105 fungu kuanzia ile fungu la 5, neno la Mungu linasema kwamba zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Unaweza ukaongeza kusoma kitabu cha Zaburi 78 fungu la 43 na Zaburi 86 fungu la 10. Mungu wetu anatenda miujiza mingi, miujiza mikubwa ya kushangaza na ya ajabu. Mwenyezi Mungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anatenda. Mungu pekee ndiye anayetenda miujiza.
Mungu wa mbinguni pia amewafanya watumishi wake nao vile vile waweze kutenda miujiza. Watumishi wake wanatenda miujiza kama ambavyo tumesoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12, sura ya 12 lile fungu la 28, tunaangalia kuna ujumbe wa neno la Mungu pale. Neno la Mungu linatuambia habari za kila kitu, ya kwamba Mungu ndani ya kanisa amewaweka walimu, amewaweka mitume, amewaweka walimu, amewaweka manabii, amewaweka watu wanaotenda miujiza ya kuponya wagonjwa na vitu vingine kama hivyo. Mungu wetu ameweka miujiza ya namna hiyo. Kwa hiyo wapo watu wa Mungu wanatumika, Mungu anawatumia katika kutenda miujiza. Mungu anawatumia watu wake katika kutenda miujiza. Lakini unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 fungu la 12, neno la Mungu linasema ya kwamba, utasoma pale ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba kwa mkono Mungu, kwa mikono ya mitume, kwa mkono wa mitume Mungu alifanya mambo makubwa, alifanya miujiza mingi. Kupitia mitume Mungu alifanya miujiza mingi, miujiza mingi inayozidi kupita kiasi, miujiza mingi kupita kiasi. Unaposoma hapo utaangalia. Lakini sura ya 19 lile fungu la 11 hadi fungu la 12, unaposoma unagundua ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa kutumia mkono wa Paulo alitenda miujiza mingi sana, miujiza mingi sana kupita kawaida, kupita kiasi. Yaani watu waliponywa magonjwa, Na hata wale wagonjwa ambao Paulo hakuweza kuwafikia, kwa kutumia leso na nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo, watu walienda wakaponywa, watu wakaponywa mpaka wakawa na afya njema kabisa. Kwa hiyo Mungu anawatumia watumishi wake hata kutenda nini? Kutenda muujiza. Tunaangalia msimamo wa maandiko katika swala la muujiza. Msimamo wa maandiko katika swala la nini? Swala la muujiza. Vile ambavyo Mungu anatenda, vile ambavyo Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaangalia kwamba hiyo miujiza ipo na kila kitu kipo. Neno la Mungu linadhihirisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa kwanza katika kutenda miujiza. Mwenyezi Mungu ndiye namba moja. Miujiza ya Mungu anayotenda ni miujiza hatari sana ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuitenda, wala hakuna yeyote anayeweza kuitenda. Labda kinachoweza kubaki ni watu kuigiza au shetani kuigiza miujiza. Sambamba na hayo yote, pia katika ulimwengu wetu wa siku za mwisho wamejitokeza watu kadha wa kadha ambao watu wa namna hiyo nao wanatenda miujiza, lakini wakidai ya kwamba hiyo miujiza ni inatoka kwa Mungu. Watu wanatenda pia kwa ujanja ujanja, lakini kwa sababu tumeingia katika kujifunza kipindi hiki cha leo, tuangalie miujiza mbalimbali ambayo watu wamekuwa wakiitenda. Hebu tuangalie, tuangalie miujiza, kwa sababu kuna miujiza ya uongo. Watu wanatenda kwa nguvu za giza. Vingine sio tuseme kwamba ni miujiza ya uongo, lakini ni miujiza ambayo watu wanatenda wakiongozwa na nguvu ya upande mwingine, wanaongozwa na shetani kutenda hiyo miujiza. Ndicho kitu ambacho tunahitaji tuweze kukiangalia. Sambamba na yote ambayo tumejifunza, tuangalie. Ukiangalia kwamba shetani au wale waganga wa Misri waliweza kuigiza muujiza ambao Musa alitenda. Mungu alimwambia Musa kwamba nenda ukamwambia Farao awape ruhusa watu wangu waende kunitumikia. Watu wangu waende kunitumikia. Lakini Musa akamwambia kwamba Bwana Mungu, nikienda wakiniambia nifanye ishara yoyote ili wanikubali, nitumie ishara gani? Musa akaambiwa kwamba hiyo fimbo ulionayo hebu irushe chini. Alipoirusha chini, fimbo ikageuka ikawa nyoka. Kama unavyojua nyoka anavyokuwa anatoa ndimi, tayari ile fimbo ikaanza kuchanganya na kutoa ndimi, nyoka ameanza kutoa ndimi.
Farao akawaagiza waganga akasema, nileteeni na ninyi mweke hapa fimbo, ili ajue kwamba hichi anachokifanya ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo wale waganga walipoleta walirusha ile fimbo chini, ile fimbo nayo ikageuka ikawa nini? Ikawa nyoka tena tena, na yenyewe ikaanza kufanya hivyo. Lakini matokeo yake yule nyoka, ile fimbo ya Musa ikameza zile fimbo za nini? Za waganga. Hivyo tunaangalia kwamba shetani aliigiza muujiza aliyoutenda Mungu. Vivyo hivyo tunaangalia. Unaposoma kitabu cha Ufunuo, unaposoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13, sura ya 13 kuanzia fungu la 3, fungu la 13 hadi fungu la 14, utaangalia neno la Mwenyezi Mungu pia linavyosema. Neno la Mwenyezi Mungu linatuambia kwamba katika siku za mwisho watu watatumia ujanja wa namna hiyo. Watatumia ujanja wa namna hiyo. Tunaangalia kwamba watashusha moto kutoka juu mbinguni. Shetani kupitia watumishi wake atatenda miujiza mingi, hata kushusha moto kutoka juu mbinguni kama Eliya alivyofanya, apate kuwapoteza yumkini hata wateule wa Mungu. Kwa hiyo shetani katika siku zetu hizi za mwisho ataigiza mpaka kufanya moto kushuka kutoka juu, kushuka moto kutoka juu mpaka uje duniani, aigize kama vile Eliya alivyofanya, kuangamiza manabii wa Baali. Vivyo hivyo shetani ataigiza hilo jambo. Bado watafufua hata misukule, watu waliokufa watafufuliwa kwa nguvu za kichawi au nguvu za kishetani, ili kufanya miujiza mingi ya uongo, ili kwamba watu wa Mungu waweze kuwapoteza. Sasa watu walio wachawi, watu walio wachawi wameona kukaa kwenye uchawi sio jambo ambalo linawafanya wafanikiwe, yaani hakuna dili huko. Wamehamishia uchawi wao katika kichaka cha uchungaji na dini. Wamehamishia uchawi wao katika kichaka cha uchungaji na dini. Kuonekana ya kwamba wakiingia katika dini ndipo kuna mafanikio mengi. Wakiingia katika dini ndipo kuna mafanikio mengi. Wamehamishia uchawi wao huko. Miujiza ya kichawi ndiyo inayofananishwa na miujiza ya Kikristo, jambo ambalo linaweza linachanganya. Unapoyaona hayo, watu wengi mpaka wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa ya kwamba wafanye kitu gani hasa waweze kusaidia, waweze kufahamu neno la Mungu, waweze kufahamu ukweli. Watu wanachanganyikiwa, Watu wanachanganyikiwa, wanashindwa cha kufanya, ya kwamba kuna watumishi wa Mungu wengi, kila mmoja amebeba Biblia, anasema mimi ni mtumishi wa nani? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kila siku, kila siku, kila mmoja anasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Wanainuka kila siku, kila siku, kila siku wanasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Hivyo sasa unaweza ukajuaje? Wamebeba Biblia. Hata mganga wa kienyeji unakuta amebeba Biblia, anakwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nisikilizeni. Sasa unaweza ukafahamuje ya kwamba wapi wanaotenda miujiza ya uongo na wapi ambao hawatendi miujiza nini? Miujiza ya uongo. Unaweza ukafahamuje? Unaweza ukajuaje? Unaposoma kitabu cha Isaya, sura ya 8, sura ya 8 fungu la 20, unakuta kitu ambacho Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Isaya aliweza kukizungumza, ili ya kwamba tunapoyaona haya tusibweteke, tusipotee, bali tuweze kuwapima au kwamba ni manabii wa kweli au sio manabii wa kweli. Wanaweza wakawa Wakristo, je, ni wa kweli? Au wachungaji ni wa kweli? Au manabii ni wachungaji wa kweli, ni manabii wa kweli au ni manabii wa uongo? Au ni manabii wa uongo? Tunaweza tukananiliije? Unaposoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 utagundua ya kwamba neno la Mungu linasema kwamba watatokea manabii na makristo wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, yumkini wapate kuwapoteza hata wateule. Sasa unaweza ukajuaje ya kwamba hawa ni makristo wa uongo au ni manabii wa nini? Manabii wa uongo. Unaweza ukajuaje? Unaweza ukafahamuje ya kwamba ni wa ukweli au ni wa uongo? Unaweza ukajuaje? Unaweza ukajuaje? Ndiyo Isaya sura ya 8 fungu la 20 linasema ya kwamba na waenende kwa sheria na ushuhuda, na kama hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana nini? Bila shaka kwao hapana asubuhi. Kama hawasemi sawasawa na neno la Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba bila shaka kwao hapana nini? Hapana asubuhi, yaani ni giza. Na waenende kwa sheria na ushuhuda. Kama wameacha neno la Mungu, yaani amri za Mungu, halafu wanaliacha neno la Mungu na kusema kwamba tunaishi tu kwa neema tu, Amri za Mungu ziligongomolewa msalabani, Watch out. Unaposikia mtu anasema tunaishi kwa neema tu, amri za Mungu, neno la Mungu, amri za Mungu zimegongolewa pale msalabani pale, zimegongolewa pale msalabani. Watch out. Hao ni wale wale ambao wanatenda sio kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, bali ni kwa nguvu za upande mwingine. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema akitokea nabii au mwotaji wa ndoto, akatabiri, akatoa ishara na maajabu na zikatukia kama ambavyo amekwambia, lakini akakwambia twende tukaitafute miungu mingine tuweze kuiabudu. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba huyo mtu usimsikilize maneno yake, kwa sababu Mungu awajaribu ninyi ajue kwamba mnampenda kwa mioyo yenu yote na kwa akili zenu zote au la. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 fungu la kwanza hadi fungu la 3 utaona hiyo kwamba anapotokea nabii kwenu akatoa ishara na miujiza na maajabu yakajitokeza kama alivyosema, lakini akakwambia tuabudu miungu mingine, yaani kwa lugha nyingine akasema ya kwamba neno la Mungu, amri ya Mungu imepitwa na wakati, imegongomolewa pale msalabani. Hata kama anatoa miujiza ya namna gani, neno la Mungu linatuambia kwamba usimsikilize wala maneno yake usiyafuate, wala usifuatane naye, usimsikie. Huyo ni mchawi. Wenda ni wale wale ambao wanananili. Hata kama wakifufua misukule, hata kama wakiwaponya wagonjwa, lakini wanakanyaga neno la Mwenyezi Mungu, neno ambalo Mungu aliliandika kupitia watumishi wake, amri ya Mwenyezi Mungu ambayo Mungu aliandika kwa kidole chake katika mbao mbili za mawe. Usiwasikilize watu wa namna hiyo, hata kama wanafanya miujiza ya design gani, hata kama wanatenda jambo ambalo ni hatari sana kiasi gani, hata kama wangeshusha moto kutoka juu kama Elia alivyofanya, hata kama wangetenda kwa namna gani, shetani ana namna ya kutenda miujiza ili awapoteze watumishi wa Mungu. Mungu anapenda haya mambo uyafahamu ili usije ukachanganyikiwa. Sasa hivi kuna makanisa mengi yanaibuka kila siku, kila mmoja anainuka anasema mimi ni nabii, anasema mimi ni mtume, anasema mimi ni nani, mimi ni nani, kila mmoja. Sasa utawezaje kuwapima? Wapime katika neno la Mungu. Kama waende ni sawasawa na neno la Mungu, bila shaka kwao hakuna asubuhi. Neno la Mungu linasema kama aendani sawasawa na neno la Mungu, kile ambacho anakisoma kwenye neno la Mungu anasema kwa ajili ya kusapoti uovu wake au kusapoti kile anachokifanya yeye kama yeye, huyo sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa shetani, sio mtumishi wa Mungu. Na kama anasema ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, lazima aenende sawasawa na neno la Mungu. Na kama aenendi sawasawa na neno la Mungu, hata kama afanyeje, hata kama atendeje, neno la Mungu linatuambia kwamba kwake huyo hakuna nini? Hakuna asubuhi. Kwake huyo hapana asubuhi. Ndivyo neno la Mwenyezi Mungu linavyotuambia, ndivyo neno la Mwenyezi Mungu linavyotuelekeza katika siku njema ya leo. Ndugu mpenzi na mtazamaji wa Jukoki TV, Mungu anataka kufahamu, anataka aweze kujua ya kwamba anataka aweze kufahamisha haya mambo kabla hayajatokeza, ili ya kwamba watu wa namna hiyo wanavyoinuka, wewe uweze kuwatambua, wewe uweze Uweze kujiepusha na wale wanaoyafanya. Kama wanapiga teke neno la Mwenyezi Mungu, wanalisukumizia neno la Mwenyezi Mungu mbali, hawataki neno la Mwenyezi Mungu liwaongoze. Hata kama wanatenda muujiza wa design gani, huo muujiza hautoki kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni nguvu nyingine ya pili, kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu linasema, unaposoma kitabu cha Mathayo sura 24, unaangalia matukio yanayojitokeza siku za mwisho, kwamba watajitokeza manabii na makristo wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu, hata wapate kuwapoteza yumkini hata wale walio wateule wa Mungu, ili akupoteze wewe unayeifuatilia neno la Mwenyezi Mungu kila siku, wewe ambaye unatafuta kwenda mbinguni, waweze kukupoteza. Lakini ukifuatilia neno hili, hakika ya kwamba Mungu utapotea, Mungu atakuwa pamoja na wewe na Roho wa Mungu atakuongoza. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe unapoendelea kujifunza na unapoendelea kutafakari neno la Mwenyezi Mungu kama ambavyo analifunua katika kitabu chake. Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amina. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno lako tulilolisikia. Tunaomba ulibariki sasa, tunaomba kwa jina lako Yesu.